Kila ifikapo tarehe 23 mwezi wa tatu, dunia huadhimisha siku ya hali ya hewa, ambapo kwa mwaka huu maadhimisho hayo yamebeba kauli mbiu ya hali ya hewa na maji. Kwa Tanzania, maadhimisho haya yamefanyika tofauti na miaka mingine kutokana na uwepo wa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na coronavirus. Safari hii mitandao ya kijamii, vyombo vya habari kama vile redio, luninga na magazeti ndivyo viliopewa nafasi kubwa na Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kufikisha elimu kwa wananchi. Dr. Hamza Kaberwa, mkurugenzi wa utabiri wa hali ya hewa TMA.
Uko sahihi kabisa. Sisi kama mamlaka tunatekeleza ushauri wa wataalamu na maelekezo ya viongozi kuepuka mikusanyiko ya watu wengi ili tuzuie kusambaa kwa huu ugonjwa wa corona, yani COVID-19. Kwa hivyo kwa mwaka huu kwanza tunashukuru sana vyombo vya habari, mmetoa ushirikiano mkubwa sana, tunashirikiana na nyinyi kama sasa hivi hapa tunaongea, na baadaye na nyinyi mnaenda kutusaidia kueneza ama kuelimisha na kufikisha kauli mbiu ya mwaka huu. Lakini kingine, mbali na TV tumeandika makala za ipo makala ya Mheshimiwa Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano, Engineer Isack Kamwelwe, mbunge, ambaye atakuwa na makala yake itakuwa kwenye magazeti na hivi leo imetoka. Lakini vile vile mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya hali ya hewa Dr. Agnes Kijazi na yeye ana salamu zake vile vile zipo kwenye magazeti. Kwa hiyo kwa kifupi hivyo ndivyo tunavyosherehekea katika mazingira haya ya kuwepo kwa corona.
Lakini kwa upande mwingine, Hamza Kaberwa amezungumzia kuhusiana na mvua zinazoendelea kunyesha hivi sasa.
Niseme kwamba kwa mvua zile za jana, juzi kwa jana tulitoa angalizo. Ni maeneo mengi tu ya kusini pamoja na hiyo pwani ya kaskazini yalikuwa yanaonekana kwamba kuna mvua na tukatoa angalizo, lakini hali kadhalika leo. Lakini naomba niseme kwamba kwa msimu uliopita, msimu wa vuli kwa maana ya Oktoba, Novemba, Desemba mpaka sasa hivi mvua zimeendelea kunyesha katika maeneo mbalimbali nchini. Lakini kwa maeneo yale ya kaskazini mwa nchi kwa maana ya mikoa ya Dar es Salaam, Pwani, Tanga na nyanda za juu kaskazini mashariki, mikoa ya Arusha, Kilimanjaro na Manyara na ile mikoa ya ukanda wa Ziwa, unaanzia huko mkoa wa Mara unazunguka mpaka Kagera, yote ile yale ni maeneo ambayo yanapata misimu miwili ya mvua kwa mwaka. Kwa hiyo mvua tumefanya tathmini, zimenyesha maeneo mengi juu ya wastani. Na vile vile katika miezi ya Januari na Februari katika maeneo hayo niliyotaja kaskazini mwa nchi huwa mara nyingi hayapati mvua, lakini mwaka huu yamepata mvua, na mvua zile zilikuwa zinaonekana kiasi kwamba baadhi ya maeneo tumeona hata miundombinu imeendelea kuharibika.
Hata hivyo, si Watanzania wote wamekuwa wakinufaika na elimu juu ya hali ya hewa ambayo hutolewa mara kwa mara na mamlaka hiyo, hususani huko vijijini ambapo bado zipo changamoto nyingi za kuwafikia.
Ni kweli kwamba kuna hiyo changamoto, lakini nadhani wewe na mimi tukifanya tathmini, ukiangalia miaka mitano iliyopita na sasa hivi iko tofauti. Kwa maana kwamba kwanza kuna zile redio za jamii ambazo nilizokuambia zingine zinapatikana katika maeneo hayo, sio zote na sio maeneo yote. Lakini kuna hizi simu, hizi SMS, watu siku hizi hata na vitochi wanaweza wakapata, ingawaje vile vile kama ulivyosema, hata haya mawimbi ya internet ya mtandao wa simu haya pia hayafiki. Kwa hiyo huwezi kupata zile taarifa kwa muda, na hata kama ikipatikana unakuta labda zile message zinachelewa. Kwa hivyo tunachokifanya, tunatumia ule muundo ambao uliopo wa serikali ya kawaida. Kuna halmashauri, katika halmashauri kuna hawa maafisa ugani, hapo na walenga wakulima sasa.
Licha ya uwepo wa ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na kirusi cha corona, haujasababisha Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania kushindwa kufanya maadhimisho, ambapo Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania imefanya maadhimisho ya siku ya hali ya hewa duniani kwa kutoa elimu kupitia vyombo vya habari pamoja na magazeti juu ya hali ya hewa. Nikiripoti kutoka makao makuu ya Mamlaka ya Hali ya Hewa Tanzania, Aklem Kumbata, Mlimani TV, elimu kwanza.